Katika mambo mawili ambayo nimekusudia kuja kuyasema leo, nataka niyatekeleze kwa namna yoyote. Jambo la kwanza ni hilo la kuwatoeni kule na kuwaleteni huku. Hilo nahisi nimelikamilisha. Jambo la pili, please naomba ulibebe kama lilivyo. Mimi hapa na Amina ni mtu na baba yake.
Mshua, hebu ngoja kwanza. Naomba urudie kwa msisitizo ili nielewe, na hisi hichi nilichokisikia kwenye masikio yangu sio sahihi. Hebu rudia tena, unasema kwamba
Amina ni mwanangu wa kumzaa kabisa.
Nisikilize mdogo wangu Amina. Kaa kwa ustaarabu, kwa utulivu, pumzika, sawa? Kuhusu kitendo alichokifanya Mshua, mimi mwenyewe sijakipenda na kimeniumiza vibaya mno, lakini ni kitu cha kawaida. Mimi naamini Mshua wewe anakupenda sana. Yule binti ambaye uko naye wala hata usimwazie. Sidhani kama ataharibu chochote kuhusiana na wewe na Mshua, si ndio?
Sawa, lakini mimi Daisha kile kitendo kimeniumiza sana. Alafu yule binti anajifanya anampenda sana Mshua. Nitakuja nimfanye kitu kibaya kumbe anijui.
Sawa mdogo wangu, mimi naelewa hali uliokuwa nayo kwa sasa hivi na ninajua unaumizwa sana kwa hiki kitendo ambacho kimetokea. Kwa hiyo mdogo wangu, wewe jitulize. Mimi naenda kumfuata Mshua, naenda kuzungumza naye. Kila kitu naamini kitakuwa sawa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nisikilize my dear, iko hivi. Hapa nataka nikuache dakika moja tu. Dakika moja au mbili. Narudi sasa hivi, nisubiri hapa hapa, usiende sehemu yoyote.
Sasa unaenda wapi jamani?
Dakika moja. Mwanamke mzuri lazima awe msikivu. Tunaelewana?
Sawa, usichelewe.
One minute. Kiss me baby. Nakupenda sana. Dakika moja.
Nakupenda pia.
Iko hivi Mshua, umeharibu kila kitu mpaka sasa hivi. Yule binti amekuona na wewe mwanamke wako, na ameahidi kwamba yuko tayari kwenda kufanya jambo kubwa sana ili kukuteketeza wewe kwa hasira ambazo amezipata dhidi yako.
Mambo yameharibikaje? Shida nini?
Hivi unaniuliza imekuwaje? Wewe ina maana hujui ulichokifanya au?
Ah, ni baada ya kupishana pale tulipopishana.
Sasa kumbe kitu gani kingine?
Ehe, imekuwaje? Manake hili ni kusudio ambayo tumelipanga. Wewe uliniambia kwamba Amina tunatakiwa tumwache silent killer. Si ndio? Na tufanye utaratibu wa kumvuruga Amina kwa mimi kuwa na Feti. Na ndio maana tukapanga kuja huku town leo. Sasa inakuwaje na wewe kama unachanganyikiwa sana na unanishutumu?
Mshua, sikiza nikwambie. Kweli hilo ndio lilikuwa dhumuni na lengo la mimi na wewe kufanya hivyo ili kumharibu Amina, afanyaje kisaikolojia tumtoe kwenye mchezo. Lakini mwisho wa siku amekasirika. Yaani matokeo yaliokuja tofauti na vile ambavyo tulitarajia.
Ina maana umesahau dhumuni letu ni nini?
Najua kila kitu Mshua, lakini lengo letu haikuwa kujaribia sisi. Lengo letu tulikuwa tunataka tumtoe yule kwenye mchezo.
Swala la mimi kuwaleta huku leo ni kwamba tufurahie maisha na Amina aone kila ambacho hajawahi kukiona. Na dhamira ni kwamba tukitoka hapa tulipo, ikiwezekana tutaenda beach, tutaenda mbuga za wanyama, sehemu yoyote, ili mradi relax na tusahau dhamira yetu. Mimi na Feti pamoja na wewe tunatakiwa tumfanye yule Amina asiwe katika utaratibu wa mahusiano yangu mimi. Sasa hili naona kama linasaulika. Na sasa hivi unachokifanya wewe ni kunilaumu mimi. Sio mbaya. Katika mambo mawili ambayo nimekusudia kuja kuyasema leo, nataka niyatekeleze kwa namna yoyote. Jambo la kwanza ni hilo la kuwatoeni kule na kuwaleteni huku. Hilo nahisi nimelikamilisha. Jambo la pili, Please, naomba ulibebe kama lilivyo. Mimi hapa na Amina ni mtu na baba yake.
Mshua, hebu ngoja kwanza. Naomba urudie kwa msisitizo ili nielewe, na hisi hichi nilichokisikia kwenye masikio yangu sio sahihi. Hebu rudia tena, unasema kwamba
Amina ni mwanangu wa kumzaa kabisa.
Mshua, hebu acha masiara basi. Mimi na wewe tuna utani kweli?
Haki ya Mungu, wallahi nilikuwa nakuficha siku zote. Lakini leo nimeamua tu kwamba nikuambie ukweli. Hakuna namna.
Mungu jamani jamani jamani, Mshua, Mshua, umefanya nini lakini? Mshua. Hebu ngoja kwanza. Kwa nini hukuniambia?
Kwa sababu tu niliamini hutoamini, lakini ukweli uko hivyo.
Mungu wangu. Ha! Mshua, unafanya nini wewe?
Daisha, mi baada ya kupata taarifa nilichanganikiwa kama ambavyo wewe unahisi kuchanganikiwa sasa hivi. Siku nilipopata taarifa nilitamani nichote michanga nitafune, lakini sikuwa na jinsi, niliona kwamba nitajiumiza tu. Mama yake mzazi baada ya kukutana naye ndo aliniambia kwamba kuna mwanao Amina ambaye ulimtelekeza miaka 5 iliyopita, sasa hivi ni binti kabisa wa miaka 15 16. Na baada ya kudadisi Amina ndo yule ambaye mimi nimemkula. Sasa najiuliza, ile mimba alionayo ambayo haiwezi kutoka katika mazingira yoyote, atajifungua mtoto, yule mtoto ataniita nani mimi? Baba au babu? Ndio unachanganyikiwa, na nimeona hili wewe nikuambie mapema ili uweze kujua na unishauri pale panapolazimika kushauriwa. Mimi natakiwa kushauriwa sana.
Mshua, wewe muogopi hata Mungu jamani kweli?
Usinilaumu sasa nimefanya nini? Kwani mimi nilikuwa najua? Mimi nilikuwa najua. Hichi kilibashika kilivyoenda kule hakijaweza kujua kwamba hapa ni kwa mwanao. Chenyewe kinaenda tu kinafanya tu kinavyotaka kwa sababu tayari kishakuwa katika mwelekeo huo. Usinilaumu, ni shauri mimi hapa. Nenda kamtafute, nenda mfate Amina. Tutazungumza zaidi, sio lazima tuzungumzie hapa. Kamfate Amina. Asante mtoto mzuri, nimekukuta mpenzi wangu. Sawa, eh? Bila shaka kila kitu kiko sawa, si ndio?
Sasa kuenda wapi?
Kuna haja gani ya kutaka kujua nilipokwenda? Mimi ni mwanaume bwana.
Mimi najua kwa umemfuata yule kule kitoto chako yule demu wako yule.
Demu wangu gani tena?
Sio yule Amina yule.
Ah, we naye bwana, mbona unataka kuleta wivu tena mabarabarani humu na nini? Mimi nikishapata wivu unafikiri nini kinatokea? Wivu wa nini tena?
Mimi najua tu. Sasa kwa huko upajui afu umemfuata yule kwenye nini kule?
Sipajui wapi? Mimi sino nimekuleta wewe huku. Si nimekuleta huko ili ufurahie. Mimi sipajui huku. Wewe, mimi huku ndo yalipo majukumu yangu ya utafutaji wa riziki. Zile pesa na kila kitu ni huku. Mimi mtoto wa mjini Bonia hii ujue. Mimi nimekuleta huku ili ufurahie, uangalie angalie magari na nini, uenjoy akili yako isiwazewaze tena ndege ndege na vitu vingine. Wewe si uko unaishi Uswazi kule kwenu Uswahilini, Uswaziland. Mbona hivyo wewe? Alafu huo wivu unahusiana na nini town kama huku? Ukija town hakuna wivu. Mjini hamnaga wivu.
Umenikera.
Nisamehe basi mpenzi wangu. Forgive me. Nisamehe basi. Basi tema mate tumchape anayekukwaza. Wewe unamkwaza feti wangu. Umeridhika? Umeridhika? Kiss me baby. Jamani, usinifanyie hivyo mtoto wa kike, utaniua wewe jamani, usinifanyie hivyo. Umeona hizi pikipiki hizi? Kwa sababu mnifurahisha zote mimi nitakununulia.
Kweli?
Yes.
Ah, baby.
Pikipiki, magari, si unaona? Umeona magari mengine haya yote haya.
Ah.
Ukiwa na mapenzi yenye uvumilivu kwangu na kununulia, unakuwa mwanamke wa kwanza kununuliwa gari na mimi.
Binti, sikia nikwambie, naomba ukae mbali na Mshua. Mshua mimi ni mpenzi wangu. Alafu hivi nikwambie mara ngapi kama mimi nina mimba ya Mshua? Unataka unitibue ili hii mimba yangu itoke. Sasa binti, naomba ukae mbali na Mshua. Mimi Mshua na malengo naye makubwa sana. Umesikia?
Binti, kwamba una Mshua. Mshua ni malengo.
Msichana, usisahau kama mwenyewe ni mwanamke. Sijui umenielewa? Na tena naweza kuiba hicho kibwango hicho kibaya tumboni kwako. Sasa nikazaa mtoto ambaye anaaminika hapa mjini kuliko wewe. Kwanza maskini ya Mungu, msenye mbele uchezi, nyuma utikisiki, afu atakawe na mshua. Hivi una hadhi ya kuwa na mshua wewe? Na tena nikuonea huruma maskini ya Mungu. Wewe si mwanafunzi wewe? Sasa ungekuwa darasani, ungesoma, mwalimu, jielewa.
Wewe unacheza. Wewe una nini hapo? Mtu mwenyewe una umbo la bilinganya. Mbele ueleweki, nyuma ueleweki. Una nini? Alafu unaniambia mimi mwanafunzi, upo kwenye ndoa? Umeolewa wewe mwenzetu? Una mume. Sasa sikia binti nikwambie. Kama ulikuwa umezoea kuchezea vyeusi, hiki ni cheupe. Kaa mbali na mshua, mpuuzi mmoja wewe.
Mimi hapa mimi ni mzuri kushinda wewe. Kwanza mwanamke mwenyewe ueleweki, mfupi utafikiri kinyesi cha mwisho. Halafu binti kamba na mshua. Dada, umechelewa. Mshua ni wangu mimi, tena nimemweka hapa. Achezi atikisiki. Umenielewa mbwa wewe?
Wewe mwenyewe si mwanafunzi, una kipi cha kunitambia?
Nina kitu cha kunitambia.
Ehe, shemeji. Afadhali ulivyofika. Shemeji, nakumbuka mimi nilikwambia nina mimba rafiki yako Mshua, eh?
Nakumbuka.
Sasa shemeji, unamwona huyu binti? Yaani simpendi, namchukia, yaani namchukia vibaya mno. Sasa shemeji, mimi nilikuwa naomba unisaidie.
Feti.
Shemeji ukome. Usiona hapa nimekukalia kimya ukajua Fatuma sijui anakuogopa sijui na nini. Alafu mazungumzo yangu mimi na hichi kibinti wewe yakuhusu. Unaacha fuata yako fuata yangu. Imradi nikujibu useme oh, mabinti wa siku hizi hawana adabu. Kamwambia wewe mama yangu kula leo jituliza, ameshindikana na maisha. Alafu uje kufuata mambo yangu. Wala kuhusu. Fuata mambo ya mke wako Stella. Sijui unahangaika na barabara kutafuta si mwanaume alomtoa bikra. Fuata yako. Sijui umenielewa? Kwanza wenyewe ueleweki. Mnene utafikiri pipa la maji, afa fuata yangu. Wewe bwa mama nini?
Unamwona shemeji? Unamwona? Yaani huyu binti ni mjeuri sana. Mimi ndo maana nikakuomba unisaidie.
Binti. Hebu ondoka, sina cha kuongea na wewe sasa hizi. Aisha, hivi ni kipi ambacho kipo mbele yenu mpaka sasa? Kusafiri ama kumtolesha yule binti ujauzito aliokuwa nao? Na nishangaa. Usishangae, maana nilishakwambia hapo awali ya kwamba najua mengi sana kukuhusu wewe na huyo Mshua. Na katika hayo mengi ninayoyajua, mojawapo ni hili.
Hebu ngoja kwanza. Pointi yako haswa ni ipi? Maana mimi naona unanifumbafumba tu, sikuelewi.
Pointi yangu nataka kujua kipi kipo kwenye mawazo yenu mpaka sasa hivi. Mtakimbia? Msafiri kwenda mbali na muache huu mji? Ama mtautoa ule ujauzito kwa yule binti?
Kiukweli kwa stage tulofikia sasa hivi, chochote kitakachokuja mbele yetu ndio msaada wetu.
Mnajidanganya. Kama hayo ndiyo mawazo yaliyokuwepo kwenye akili zenu, ni wazi tu kwamba ni mawazo ya kujifariji tu. Unajua, katika haya mambo yenu ambayo mliokuwa mkiyafanya wewe na huyu Mshua ya ovyo ovyo, ni wazi tu kwamba mmejitengenezea maadui wengi sana, kiasi kwamba hata mimi hapa kama nitakushauri, labda ushauri ambao kwamba utakuwa na msaada kwako, hauwezi ukaukubali, kwa sababu hata mimi umeshanitengenezea kuwa kama ni adui kwako. Na kuhusu swala la Amina kumtafuta babake, nilishakutana na Mshua na nikamwambia ya kwamba yeye mwenyewe ndiyo mwenye uwezo wa kumaliza changamoto zake na mtoto wake. Mwambie Mshua amsaidie yule binti kumtafuta babake, maana Nina uhakika kwa 100% Mshua anamjua baba yake Amina. Mwambie Mshua amsaidie yule binti kumwonyesha baba yake. Hivyo mwambie aache kuhangaisha watu.
Mama yangu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo mama, habari za masiku kadhaa?
Nzuri tu za huko tokako.
Nilipotoka njema. Leo nikaona nimemisi mama yangu mzazi, Mama Ibrahim Ahmed Kitimbu.
Nashukuru kama umenimise. Nashukuru kwa kuwa umejileta mwenyewe. Kuna jambo mwanangu Ibrahimu linanitatiza sana. Tena linaniumiza.
Kuna jambo gani tena mama?
Hivi mwanangu Ibrahimu, hayo maisha uliyochagua unaona yako sahihi?
Mimi mbona nipo katika maisha mazuri tu, kwani kuna shida gani?
Wewe utajua uko vizuri, lakini hauko vizuri.
Sioni kama kuna shida mama yangu, na kuhendo na kutekelezea kila mahitaji, na ndio maana nimekuweka hapa. Kuna furniture za kutosha, TV, nyumba nzuri, uko peke yako, unafurahia maisha. Kuna shida gani? Na mimi huko nilipo naishi vizuri. Tatizo nini mama?
Shida ipo. Toka ulivyokuwa na yule mwanamke ulikuwa unaishi naye, ulimtelekeza akiwa na mtoto wa miaka 5. Hivyo ulikuwa unafuatilia kweli?
Mama, nataka nikwambie ukweli leo. Moja ya vitu ambavyo vinanifanya mimi nisiwe na hamu ya kuja hapa nyumbani kwa mama yangu mzazi mara kwa mara ni hayo mambo yako ya kuninasihi, kunipa nasaha mara kwa mara. Unajua inanichosha. Kwani mama unataka mimi niishije?
Ninachokitaka umfuatilie yule mtoto. Tazama mamako sasa hivi, umri unaenda. Nahitaji kuwa na mjukuu ndani, tukimbizane, ni mtume.
Kwa sasa mama, mimi sijawahi kupata mtoto yoyote hapa katikati zaidi ya yule yule niliyemtelekeza miaka hiyo iliyopita.
Ibrahimu, kama ulilala hapa wewe miezi 9, naomba mjukuu aje hapa. Ila kama hukulala hapa, akapotelee huko.
Kwa hiyo mama, leo hii nikajishushe kwa yule mwanamke nilizaa naye miaka hiyo yote, sijui anaishije, kama anaishi na mwanaume mwingine, kama maisha yake sijui yakoje, nikajishushe, nikajidhalili kisa mtoto niliyomtelekeza miaka 5 iliyopita na miaka 10 naye imepita. Serious kabisa mama.
Mimi naongelea mwanamke. Wewe na mwanamke wako korofi wako ni huko huko. Mimi haunihusu wala mtoto haumhusu. Ibra, nahitaji hapa mjukuu. Ukamtafute yule mwanamke uliomtelekeza na mtoto, mjukuu aje hapa.
Ona sasa anavyofanya ana vituko.
huyo mpangaji mpya Jamani, mpangaji mpya mbona anavyoishaua.